Naibu Waziri wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Utalii na Michezo Lulu Msham amesema uwanja huo ulichelewa kukabidhiwa wizara kutokana na kuwepo uhaba wa saruji nchini, hali iliyojitokeza hivi karibuni.
Sanaa na Michezo, napenda kumjibu Mheshimiwa Machano masuala yake ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, uwanja ule mpaka sasa hivi bado hatujakabidhiwa, na tushakapokabidhiwa tutakaa nao tutajua ni nani atakayekuwa mmiliki, lakini nia na madhumuni ya serikali uwanja ule utumike na jamii. Kwa hiyo nafikiri watakao kuwa watumiaji zaidi ni jimbo la Kikwajuni pamoja na majimbo jirani. Na swala lako B, uwanja huu tunatarajia kukabidhiwa mnamo mwezi Novemba mwishoni, na ulichelewa kukabidhiwa kutokana na ile kadhia ya kukosekana kwa saruji kwa muda fulani katika mwezi wa 8. Lakini vile vile swala lake la Indoor Games hii pia imo katika uwanja huo. Kwa hivyo wale ambao wana michezo wa hizo Indoor Games pia zipo sehemu wataweza kutumia uwanja huo vizuri.
Naibu Waziri alikuwa akijibu swali la mwakilishi wa jimbo la Mfenesini Machano Othman Saidi aliyetaka kujua hatua zilizofikiwa za ujenzi wa uwanja huo uliojengwa na mabingwa wa Kichina. Ni Juma Mbaruk, Michezo ZBC.